Trending story ni kuhusiana na tamasha la kwake Harmonize ambalo alilipa jina la Afro East Carnival. Na tamasha hili leo hii ndio siku ambayo ametangaza rasmi idadi ama list ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha hilo. Wasanii ni wengi sana, more than wasanii 20 wapo humo ndani. Kuna wasanii kutokea ndani ya Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, kwa maana ya Afrika na Mashariki kwa ujumla, yote wamo humo ndani. Kuna wasanii kutokea Uganda, kuna wasanii kutokea Kenya, lakini pia Rwanda na Burundi wapo humo ndani. List ni kubwa sana. Hapa kibongobongo wasanii ambao walipata nafasi ya kutokea humo ndani ni pamoja na Darassa pamoja na Jux. Hawa nao wametajwa kwenye ile listi. Sasa bwana, Darassa pamoja na Jux wote kwa pamoja, kila mmoja kwa upande wake amejitokeza na kumlaumu Harmonize kwa kutowashirikisha. Bwana, hivi unaelewa? Kutowashirikisha kabla ya yeye kwenda kuandika ile listi pale. Yani kwamba inavyoonyesha ni kwamba kama Harmonize amekurupuka tu na amejisikia kuandika tu pale majina ya wasanii kwamba watakuwepo kwenye show yake, lakini wao wenyewe wasanii hawajashirikishwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Darassa pamoja na Jux tayari wameshajitokeza hadharani na kumwambia Harmonize, bwana umekosea bwana. Sasa bwana, kupitia Instagram page ya kwake Harmonize aliweka hiyo posti ikionyesha na kuna caption kubwa sana ikisema kwamba bwana, hii ndio idadi ya wasanii ambao watakaokuja kujumuika nasi pale siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 3 Tabata shule. Hivyo maneno mengi hapo chini bwana, akatokea zake Darassa. Darassa akacomment kwa kumwambia hivi: kama artist ninaamini kwenye support, lakini vitu kama hivi lazima tuwe na mawasiliano before kwenye kufanya action kama hizi. Kuna ratiba zetu za kazi unaziweka. Shone, yani kama kwa namna moja ama nyingine, kama Darassa amemkataa Harmonize kwa kumwambia kwamba inabidi amshtue kwa sababu ana ratiba zingine za kazi. Huo ni kwa upande wa Darassa. Lakini pia kwa upande wa Jux, yeye amemwandikia hivi: tafadhali, tena amemwandikia kwa herufi kubwa kabisa, tafadhali hakikisha kuna makubaliano kati ya uongozi wangu na timu yako kabla ya kuniweka kwenye mabango ya matangazo kama haya. Tunapenda kushirikiana kama wasanii, ila taratibu za kiuongozi zifuate. Anamwambia ni vyema ukafuta hili tangazo haraka. Sasa Jux amefika mbali kidogo mpaka kumwambia Harmonize kwamba alifute kabisa hilo tangazo, kwa maana hataki kuona jina lake likiwa limeapia sehemu kama ile wakati hakuna makubaliano ya namna moja ama nyingine ambayo yameendelea kati ya uongozi wa Harmonize pamoja na uongozi wa Jux. Issue ndo kwanza ya moto, kwa sababu ukiangalia hiyo post ni kwamba ina masaa mawili tu tangu ambapo Harmonize amewaambia ama amepublish na kusema kwamba hii ndo idadi ya wasanii ambao watatumbuiza siku ya tarehe 5 ambapo tamasha lake la Afro East litakuwa performed, na wasanii ndio hao tayari mpaka saa hii wameshajitokeza na kumkana Shone na kumkataa kabisa na kumwambia bwana, inabidi utushtue. Inawezekana kuna baadhi ya wasanii wengine wanaweza wakajitokeza pia kama ambavyo Jux na Darassa wamejitokeza saa hii, na wao wakaweka malalamiko yao kwamba hawajashirikishwa kwa namna moja ama nyingine, ila tu Harmonize ameamua tu kujikurupukia huko na kuamua kuandika. Kocha msingi tusubirie tuone, alafu tujue je, kuna wasanii wengine nao pia Harmonize amekurupuka na kuandika tu, ama hao wengine ni kwamba wameshtuliwa, lakini Jux pamoja na Darassa wao binafsi ndo hawajapata labda chance ya kushtuliwa mapema kabla ya hapo. Lakini tungojee tuone mambo zaidi yatakuwaje, kwa sababu hiyo listi ina wasanii wengi sana na wakubwa kutokea Afrika na Mashariki. Amini mimi, kuna akina Sat B humo, kuna akina Big Fizzo, hao wanatokea za Burundi huko, ni wasanii wakubwa sana. Lakini pia Uganda kuna akina Eddie Kenzo, Kenya hapo kuna akina Otile Brown, ukienda kwa kina nani Rwanda pale unakutana na Bruce Melodies. Kwa ni wasanii wengi sana. Kwa hiyo tungojee tuone mambo yatazidi kuwaje. Kila kitu utakipata hapa hapa kupitia Msasa Online. Tutakupa kila ambacho kitakachojiri kuhusiana na show hiyo ya kwake Harmonize ambayo ameipa jina la Afro East Carnival. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy, na hii hapa ni Msasa Online ambapo tupo Facebook na Instagram kote unatupata kupitia Msasa Online. Ukisubscribe ya YouTube channel hapa utakuwa umefanya jambo moja la msingi sana. Msasa kisasa zaidi.